Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nataka kutamka wazi kwamba kama serikali haitadhibiti hali hii ikiendelea, iko siku nchi hii itaingia kwenye machafuko ambayo isimame na isimame mara moja.
Tuelekee kanisani.
Watu wafanye siasa za haki, siasa za kweli ambazo hazina watu wanaojisikia kuonewa, siasa ambazo kila mtu anajisikia yuko huru, anafanya mambo ambayo hayavunji sheria. Lakini tukiendelea na utaratibu wa namna hii, vifo hivi ni vingi, tunajua vimetokea, uonevu.
Pengine pia kama kiongozi mstaafu, unatoa wito gani kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba matukio kama haya yanakoma kabisa katika taifa letu?
Ndio hilo nalo lisema, polisi inatakiwa itende haki. Polisi inatakiwa isimamie. Leo ungelitegemea jambo la namna hii limetokea, tayari kuna watu walishakamatwa wako ndani, na uchunguzi wa jambo kama hili wala sio gumu. Mtu ametekwa nyara, lazima ikifuatiliwa watapatikana tu wale waliofanya hili, kwa sababu hawakuteka nyara kwenye vacuum, kwenye ombwe, walitenda katika mazingira ambayo watu wapo. Lakini unaona kwamba hakuna kitu chochote cha kuonyesha kwamba hapa kuna jambo kubwa limetokea, na badala yake tunakimbizana na Chadema tu kila siku. Hii hali sio nzuri, na mimi nasema tunaomba sana jeshi la polisi. Inaonekana kuna dalili wanaweza wakaingiza nchi hii mahali pabaya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.